Mpenzi mtazamaji wa Online Media, leo ni siku nyingine kabisa ambayo tunakutana na tunaweza kutoa historia ya timu ya Yanga kuanzia mwaka 1910. Kusema 1910 nadhani kuna watu watawaza sana. Hii ni historia na kila mtu ana historia yake na kila mtu hutoa ambacho anaona kinafaa kuafikia jamii. Sasa mimi nimeona nianzie mwaka 1910 na sio mwaka 1935 kama inavyoonekana kwenye nembo ya timu ya Yanga. Ipo sababu kwa nini. Hasa miaka 1910 vijana mbalimbali jijini Dar es Salaam walikuwa wakikutana katika viwanja vya Jangwani na wakifanya mazoezi yao ya mpira wa mguu, na waliweza kuunda timu yao iliyojulikana kama Jangwani Boys. Na hiyo timu iliweza kuwa na matokeo mazuri sana na ikaweza kuwa na wafuasi wengi na kupendwa sana, ambapo mwaka 1926 timu hii iliweza kufanya mkutano wa kwanza katika viwanja hivyo na kubadili jina kutoka Jangwani Boys na kuitwa Navigation, na mashabiki wengi wa timu hiyo walikuwa ni wabeba mizigo katika bandari. Sasa kutokana na kupata wafuasi wengi, timu hii iliweza kufanya vizuri sana na ikaendelea kuwa maarufu. Ilipofika mwaka katika mwaka huo huo mwaka 1926 na kuendelea, waliweza kubadilisha jina kutokana na kuwa bora na kuanza kuitwa Italiana FC. Italiana FC ni kwa sababu ni timu ambayo ni nchi ambayo ilifanya vizuri katika masuala ya mpira ulimwenguni, nchi ya Italia, na wakaweza kujiita Italiana FC wakimaanisha kwamba na wenyewe wanafanya vizuri. Kuna timu nyingi za Dar es Salaam kama Kitumbini, Mtendeni, ni timu ambazo hazikuweza kufua dafu katika kupambana na timu ya Yanga au kipindi hicho inaitwa Italiana FC. Ilipofika mwaka 1930 iliendelea kufanya vizuri na matokeo yake ya kwanza mazuri, iliweza kupanda daraja na ikaweza kushinda kombe la Kasumu katika daraja la pili, ambapo jina hilo lilibadilika tena na kawa wanajiita New Young. New Young iliendelea kufanya vizuri, ikafanya vizuri sana, lakini ilipofika mwaka 1935 hiyo timu iliweza kukumbwa na changamoto na ikaweza kusambaratika na ikatengeneza timu mbili, na chanzo cha kusambaratika kwa hiyo timu yalikuwa ni matatizo ya kiuongozi. Tukisema uongozi ni uongozi katika timu pia na uongozi katika serikali, ambapo miaka hiyo ilikuwa chini ya wakoloni. Mfano nchi yetu ilikuwa chini ya wakoloni. Kwa hiyo kutokana na wafuasi wengi wa Kiafrika kuipenda hiyo timu, wakoloni waliona kwamba basi inaweza ikawa ni kigezo cha kuweza kusababisha timu hiyo kusaidia katika kupambana dhidi ya ukoloni. Sasa timu hiyo ni timu iliyozaa timu mbili, ambayo ni moja ilikuwa ikiitwa Queens FC ambayo baadaye ilibadili jina ikaitwa Sunderland, pia ikabadili jina ndio timu tunayoita Simba Sports Club mwaka 1936. Lakini wale vijana wazalendo ambao waliendelea kuwa na hiyo timu ambayo ilikuwa ikijulikana New Young, wakatengeneza jina lingine ambayo ilikuwa inaitwa Yanga Africa, inajulikana kama Yanga Africa, ambapo wanasema ni vijana wa Afrika. Lengo ilikuwa ni kuwaunganisha vijana kuwa pamoja na washiriki katika masuala mbalimbali yanayowahusu wa Afrika. Lakini timu hii imeweza kufanya mambo mazuri na makubwa. Mfano, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais wa awamu ya 4, timu ya Yanga imeweza kuhusisha viongozi mbalimbali ambao wamefanya vizuri na wameweza kuwa viongozi wa serikali. Mfano, mwaka 1976 Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amewahi kuwa rais wa awamu ya 4 wa Tanzania alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya timu ya Yanga, ambapo kitu kikubwa alichokifanya aliweza kuhakikisha wanamsajili Shaban Katwila. Nadhani wafuatiliaji wanamjua, amefanya vizuri katika timu ya Yanga. Lakini pia kuna jambo lingine ambalo watu wengi hawalifuatilii. Katika nembo ya timu ya Yanga kuna ramani ya Afrika. Kitu kikubwa kinachomaanishwa pale ni kwamba timu ya Yanga imeshiriki kwa kiasi chake katika kutetea uhuru wa Tanganyika au Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mfano, kuna timu nyingine ilikuwa Zanzibar, ilikuwa inajulikana kama Club Africa Sport. Ilikuwa ikikutana sana na timu ya Yanga kufanya mashindano mbalimbali, ambapo kiongozi wa Zanzibar alikuwa akipenda sana mpira, na hiyo ilikuwa ni moja ya jambo ambalo lilikuwa likiwakutanisha watu wengi na wanaweza kujadili masuala yao yanayowahusu wa Afrika na kuweza kusaidia kwa kiasi chake katika kutafuta uhuru. Sasa naomba nitoe historia au rekodi kubwa ambazo zimeweza kufikiwa na timu ya Yanga. Rekodi mbalimbali zipo ambazo na timu nyingine zimeweza kufikia, lakini kuna timu ambayo imeanza kufanya hivyo au imefanya mara nyingi. Yanga ni timu ya kwanza au ni timu ambayo imebeba mara nyingi makombe ya Tanzania bara, ikimaanisha bingwa wa ligi ya Tanzania bara. Yanga ni timu ambayo imeweza kuwa na mafanikio makubwa sana kuletea rekodi ambazo zimeweza kuwekwa na timu ya Yanga. Moja, Yanga ni timu ambayo imebeba ubingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Nadhani kila mtu anajua hilo. Pia Yanga ni timu ambayo imeweza kubeba ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tano mfululizo mwaka 1968, 69, 70, 71 na 72. Hiyo ni rekodi ambayo imewekwa timu ya kwanza Tanzania. Pia Yanga ni timu ya kwanza Tanzania kushiriki mashindano yaliyowekwa au yaliyoanzishwa na CAF. Nadhani kila mmoja anajua. Pia Yanga ni timu ambayo ni ya kwanza Tanzania kushiriki kombe lililowekwa na CAF mara mbili mfululizo. Ikumbuka mwaka 1969 iliweza kufika robo finali na mwaka 1970 iliweza kufika robo finali. Pia rekodi nyingine iliyowekwa ni timu ya kwanza kuwa na uwanja wake wa mazoezi. Huo uwanja unaitwa Kaunda au ulikuwa ukiitwa Kaunda. Na ni kwa nini? Na Kaunda nadhani watu wengi wanamfahamu, kwa wanahistoria wanamjua, ni rais ambaye amepigania sana uhuru katika nchi za Afrika. Rekodi nyingine ni timu ambayo imeweza kuwa na mchezaji aliyefunga magoli mengi au ameweka rekodi ya kufunga magoli mengi katika ligi kuu ya Tanzania bara, si mwingine huyu anaitwa Chinga Mohamed au Chinga Boy, alikuwa akijulikana hivyo. Aliweza kufanya vizuri na hakuna rekodi ambayo imevunjwa kwamba mchezaji yeyote ambaye amefunga magoli mengi katika ligi kuu kuliko yeye. Rekodi nyingine ambayo imewekwa, Yanga ni timu ya kwanza Tanzania kuuza mchezaji nje ya nchi. Mfano tunaweza tukasema Ulaya au nchi nyingine nyingine. Tunaweza pia ni timu ya kwanza ambayo iliweza kuwa na gazeti lake. Gazeti ilikuwa linaitwa Yanga Imara. Hili ni gazeti ambalo chapisho lake la kwanza, yani mara ya kwanza linachapishwa, nakala 50,000 ziliuzwa ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ni historia ambayo ni kubwa sana kwa timu kama za Tanzania na ni timu ya kwanza kufanya hivyo. Sasa ninachokuomba we ni subscribe, kuweka comment yako hapo ili uendelee kutufuatilia, na kipindi hiki ni endelevu. Siku nyingine tunaweza tukatoa historia ya timu nyingine, au tunaweza tukaboresha au tukaongeza mambo ambayo hatujaweka kwa kuhusu historia ya timu ya Yanga na timu nyingine zote nyingine, au tunaweza tukaleta historia ya mchezaji kutokana na sisi tutakavyoweza kupata muda. Wewe tunachokuomba wewe uendelee kutufuatilia. Kila Jumatano tutakuwa tunaweka kitu chochote ambacho ni bora kwako, ambacho kitakuwa kinakuburudisha, kinakufurahisha. Asante.